Bro, what we decided na tulianza last time tukifanya VOM tour, tulienda kila nilituma my manager and my workers waende wakatafute, waende kwa club zote waambie Wakadinali wanataka kuja hapo kuperform. And you know what the funny thing is? Mtu wa club anakwambia, "Hey, mi hata nilikuwa nadhani ni ngumu kuwapata juu so and so alisema nyinyi si rahisi kuwapata."
Performance kwa club 20 minutes ni 70K. Na unaweza enda places mbili in one night. In one weekend you can go 3 venues if it's a club. That's why Skade, yo, that's why hawa se walikuwa na shangaa mwezi bukiwa.
Watu wako katikati ya sisi
That's why.
na ama client.
That's why. Afu umekuja studio na dem yako.
Wacha hivyo. Kuna mwingine hadi atakuja hapa na wife yake. Akidhani sisi ni maboys sana, siwezi mdinyia wife.
Stupid nigga.
Hey, you nimaliza. Nyuma kana ujinga sana. Hadi Skade huyu.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga.
I wanted to run by some videos Skade did the other day. I'm going to catch up on everything. I'm going to catch up on everything. Msijali, hata kama mnajuanga, hata kama mi huchelewa, I always arrive on time. Even though I come late, I will come on time. Pause. Okay. Kuna a real and raw rare podcast where Skade, while waiting for his guest ama for co-host ama nani, Skade talked on his own. And actually that had lots and lots of gems. Niko na vitu mingi za kuunpack kutoka kwa hiyo video. Kuna vitu, there are many facts and facts, just facts that Skade dropped. Can I see it? Oh, nashuku nikienda kwa video ingine, the main video, it will be long. Skade made some really, really good points. Apart from venye ana insist, anyway, let's just find it here. Yes, okay. This is it. This is it. I found it. I found it. Kama kuna points nitafeel maybe hazijaongelewa hapa, maybe I'll go to the original video. I did watch the whole original video. Yes, it's this one. Damn, this video is doing 50K. Just him on his own.
Hii ni real raw and rare.
Should I unpack? Let's pick it up from here. Actually, I think I'll remember every point.
Waseka Spotify wataenda wapatie msanii mwingine other than si ziko katika.
Actually, just nataka msikie.
Sina mtu atanicall, Scar, that's wrong. No. Nadu kile nadu, senye nadu, senye najisikia. Na sijui, na mambo ya jana nilisahau, na kesho sijui kutakuwaje. Saizi ukiniambia nitakwambia WhatsApp. Lakini kesho I don't know. Sijui kesho itafanyika nini. I don't care. Mi niko hapa, hapa mali niko hapa ndio niko. Wacheki with my people. Yeah? Na hata last time nikawaambia, look,
Aha, actually ni hapa, tuanzie hapa.
the real corporates si Safaricom, ni hizo ma agencies ziko katikati ya Safaricom na Wanisa.
Okay.
Those are the real corporates, bro. Ama unadhani, no, just think about it. Hizo ma agencies, yeah? Hizo ma agencies ndio zinakuanga the real problem. Because tell me why.
Aha.
Tell me why. Waseka Spotify wataenda wapatie msanii mwingine other than Wakadinali brand ambassadorship. We are the most followed people in Spotify.
Yeah, Skade, it doesn't matter if you're the most followed. Okay, yo, Skade, it doesn't matter if you're the most followed. What it matters is the brand. Anyway, Skade aliongea vitu mingi, facts, facts, facts. I think nita join hands and maybe spin back on things that I feel like, yo, we're on the same wavelength. Na pia where I feel like honestly ni delulu ama point yake most likely it's not the right way to view at it. Maybe I look at it. Anyway, you guys remember Spotify gave Sandwich Podcast and which other podcasts ile time flani, they put them on a program when Spotify was kind of incentivizing and making podcasts popular in their platform. When Spotify launched in Kenya, wali join Sandwich Podcast, who I can say they must have had less than, they must have had about 20K subscribers by then. Point is, brand in a matter. Companies like to work with companies. Companies don't work with individuals. Companies work with companies. And if your brand adheres to their shit, companies are happy to work with you. Heni tuendelee tu kidogo.
Not even in Spotify, in all inaitwaje hizo manini zote streaming platform. Sisi utop.
Skade, yes, you guys top the streaming platforms, but mko na brand. Brand ina matter sana. Brand, yo, you can have literally your 20,000 followers, your 20,000 subscribers, and you have a real business. More than mse. Yo, enda uangalie hizi pages za kina Ochungulo Family, za kina Sailors. There are so many abandoned YouTube's accounts with high metrics, but it's the brand which matters. Yo, Magix Enga si YouTube yake iko na 200K. Yes. Okay, Wakadinali walifikisha 600,000 subscribers YouTube, of which, yo guys, sipendi kuhesabu hata hizi na hizo metrics, they feel quite superficial. But Mana TOX with when Toxic was even doing 100 G's, actually Toxic was clocking around 100,000 subscribers. The same time alikuwa around the same time alikuwa na drop ile video alifanya na Ben 47. Ama mnataka ni check? Sawa, mi ni mtiaji. Mi ni mtiaji, mi nita check. Toxics, the day Toxic surpassed 100K across YouTube, Spotify. Guys, mi nimekuwa hapa, ni nyinyi hamjakuwa mkinipata.
Yangu mbona ina take time to load?
Guys, naenda hata kwa video iko na 20 views ndio mjue ain't shit happened by chance over here. Okay? The time Toxic clocked 100K was 11 months ago in May 2025.
Okay, so alichapa 100K on YouTube. Spotify alifanya all listeners on YouTube.
And at that time the latest video was confirmation. So who kuku imetokea, ilitokea just a few weeks later. So at this point in May 2025, Toxic hit 100K on all his platforms individually. Spotify 100K streams, 100K YouTube subscribers, 100K followers on IG. Difference is that at that point, he already had established a good brand that was very easily marketable. That was very easily marketable. But anyway.
But you see, I feel like Spotify upe anatenda. Then huyu mtu anapewa tenda, huyu ni mtu wa ma feelings. Ma feelings ndio mmejaza.
Ni ukweli ni hatu no my feelings card. I get it. Say, middlemen, hawa promoters wako na feelings. Because if someone is trying to book an artist, whoever is coming, whoever is in the middle, who is going to connect the artist and the venue or the client, they gotta benefit. And for them to benefit, they also gotta bring good business. Na pia lazima walete mse ana feel ana suit best. Anyway.
Huyu mtu wa katikati ndio wa ma feelings. Aya, tell me why every time tunafanya tour, unaenda kwa klabu, klabu hadi inadai aje? Because this is what we do, yeah? Na hii na advice wasanii. Msanii anaishi na tour. Msanii usikae ungoje ati sijui Betika ikuite show.
True.
Usikae ungoje sijui betting gani ikuite show.
True. All this is facts. By them all this is facts. I've been saying, yo, msanii unapaswa kukiorganize show zako. Even if it's every 6 months, even if it's very 6 months, you can book a venue, mobilize people, give yourself 5 months to mobilize, to kind of make this shit well known among people. And guess what?
Negotiate with venue such that, yo, hata si lazima ulipe venue. Tell them, yo, part of the tickets is that people who buy tickets, they'll buy drinks over here, and maybe if it's money from the tickets, part of it is redeemable so they can buy items in your venue. Na kama msanii usifikirie venue, ufikirie tunataka watu 1000, 3000, hapana. 50 people, 100 people is a good number already. 100 people who fuck with you, who sing your shit word for word, that's a W. That's a manageable crowd. You can do one show every 6 months. Leo uko Thika Road, Club Kovo. Next kama ni December. I'm just trying to say, even for quite established artists, ki December tutafanya show itakuwa Waiyaki Way. This place, this place. It's a lot, guys.
Jitafutie show we mwenyewe.
Jitafutie show, bro.
Na unaambiwa na mtu mwenyewe, saizi sisi ni Wakadinali, the biggest crew, sisi tuko streamed all over, sisi tuko at the top of the game every year, 5 years sahi non-stop manze. So when I tell you, better listen, live na tours.
True.
Live kutafuta show zako. Because ndio time yako ya kuenda, usiende na hiyo maji ya trend, ujizoeshe kujitafutia show. You get? Mi nataka wasanii wajue hiyo kitu. Wewe ushaiona, wewe unadhani ni ufala wasanii wa majuu kila saa unasikia nani uko tour, nani uko tour, nani uko tour.
Guys, the money that an artist can make from one show, bro, it offsets many checks that you'd be waiting for. The money that you can make from shows, appearance. Guys, si mnaona venye B-boys wako maganji? Si mnaona sahi wanakanja director TNZ wanawambia, yo, let's shoot this video, to shoot ingine, to shoot ingine. Kichele ya show inaweza fanya vitu kama hizo. Kichele ya show inaweza fanya moves kama hizo. Haven't I done a video just 2 weeks ago, 2, 3 weeks ago, telling you Toxic was on a show, 3 shows within 5 days. One show was overseas. Show moja ilikuwa overseas in Qatar. Second show was out of town in Meru. That show was in Nairobi, the capital city. That show was in Nairobi, capital city. Msanii kama huyo, they will live very comfortably. Gari yake ikiharibiwa pale kia Michael, yo, it's just a matter of days. Yake si mambo za logistics, yo, hii ganji itatoka wapi? Kwa msanii kama Toxic mwenye ako na at least at the very worst like 3 to 4 shows a month. Hey, that shit gets fixed real quick. Real, real quick. Zeni ni betri yangu. Tuendelee tuna hii vida.
Bro, what we decided na tulianza last time tukifanya VOM tour, tulienda kila nilituma my manager and my workers waende wakatafute, waende kwa club zote waambie Wakadinali wanataka kuja hapo kuperform. And you know the funny thing is, mtu wa club anakuambia, hey, mi hata nilikuwa nadhani ni ngumu kuwapata juu so and so alisema nyinyi si rahisi kuwapata. Ni hao
No wonder Skadi hates all these middlemen.
watu wa juu so and so alisema nyinyi si rahisi kuwapata. Ni hao watu wako katikati ya sisi na ama client. Juu mbona mtu wa klabu aseme amekuwa akinitafuta na anipati? Na
Guys, I gotta stop that. Kuna kitu wanakapa hapa, yo, mi nime pocket watch sometime last year. I call Wakadinali's manager, yo, nikikuwa na bash nini nini, nikitaka Wakadinali ya pull up nini, 30 minutes performance nini, yo, bro starts talking 200 G's. The person I talk with on the phone anaanza kunikotia 200K. I'm like, bro, just be realistic. Just be realistic. Just be realistic. Ni hivyo ndio Wakenya hufanya wasanii. Notorious. Yo, you guys remember that time Wakadinali released a rate card? Wakadinali rate card. I think I've talked about this before. Kuna time 2020, 2020 ama nini, Wakadinali 2021. Wakadinali released a rate card. And I felt it was, yo, this doesn't make any sense. Now Skade sahi anashangaa, mimi niliambiwa nyinyi ni hard kuwapata. Wakadinali 2021 rate card. Festival 20 minutes 100,000. 40 minutes 150K. Club appearance 20 minutes 75K. Club appearance 20 minutes 75K. And in my head, yo guys, please just reason hivi. An artist can go to two club appearances in one night. So why are you trying to extort a client saying, yo, performance kwa club 20 minutes ni 70K? Na unaweza enda places mbili in one night. In one weekend you can go 3 venues if it's a club. That's why Skade, yo, that's why hawa se walikuwa na shangaa mwezi bukiwa.
Watu wako katikati ya sisi
That's why.
na ama client.
That's why.
Juu mbona mtu wa klabu aseme amekuwa akinitafuta na anipati?
Juu mlisema rates zenu ni 75K 20 minutes kwa club in 2021. Interviews, exclusive interviews 15K, 15K. Come on gang, come on gang. Appearance kutokea tu hata ashiki mic. Ukitaka kupata Wakadinali wote watatu ilikuwanga 30K per hour, bruh. What you mean? What you mean? 30K per hour. Anyway, wow. Wow, Skade. Anyway, the Wakadinali brand, I just feel like I should stop even speaking about this. Ni move on, niende kwa vitu zingine.
Na anatumia the same same guy wa kutafuta wa Nisa. So wasanii, corporate is good, inaleta good money.
True.
But kumbuka corporate inaenda na trend. Sisi Rongrende, we live off merchandise, streaming and looking and our own shows.
Guys, Skade, me, I think Skade makes most of his bag, has made most of his bag from his features. Wakadinali haven't been doing shows per se. Wako watatu. Yo do kabla igawane ngori ngori. Yo streams, mnajua streams hazinanga do poa. The best money is at the shows. Okay, Skade says, yo, they live off merchandise, shows, streams, nini, nini. They don't have a storefront. Wakadinali don't have a storefront for their merch. Instead, ndio buy merch, lazima uende kwa page yao. Sikia, for you to buy merch, yo, and I've talked about this just 2 days ago on the other video, nikiongelea Wakadinali are broke. Ndio lazima uende kwa page ya Wakadinali, hapo kwa hizo nini, arts, other pages, it's attached wrong where. If I want to order a merch, I have to call this number to order. Guys, what happened to system? What happened to systems? What happens? Brooklyn Boys.shop. What happened to systems? This is what systems look like. Buruklyn Boyz did this last year. While he launched his stuff, I think last year, April, yeah, about last year, April, March, April, yeah. About last year, around time like this is when Buruklyn Boyz launched a shop, yeah, merchandise, which can run 24/7 ukume does. So why is Wakadinali making that much cheese from merch, from streams, from shows, yet their visuals look stagnant? Where?
Kadisia tumeitwa show kama mbili, hizo zingine zote ni za kujitafutia.
Acha ni forward another place.
Advice mambo ya marriage.
Ikikuja decision making and all that. Because me, I can only tell my story, eh? And my story with working with women has not been that good. So when I tell my story, usikuja hapa nyofo nyofo thieko ati mbona unasema hivyo? Yo, I can only tell my story. Eh? Ni kama mimi nilikuwa advice mambo ya marriage. Eh? Ni kama mimi niamue ku advice mambo ya marriage. Mimi beshte yangu yoyote mwenye ashai kuja kuniambia kuna shida nyumbani, mimi mwambia wachana na huyo. Zamani kulikuwa na superstars. Lakini
Oh, by the way, there was another big point Skade made. There was another...
heri ukufe
Yo, Skade made a big point over here.
juu ya wanawake ama heri ukufe juu ya mwanamke? Mwanamke ama wana, I mean, come on. Unaona, kuna venye mambo ilikuwa ina work zamani.
But there is a really good point Skade made over here again.
I mean, come on. Na ni hiyo ni times za saa hii. Unaona, kuna venye mambo ilikuwa ina work zamani na kuna venye mambo ina work saa hii.
Uh-huh.
Mnaniget? Kuna venye mambo ilikuwa ina work zamani na kuna venye mambo ina work saa hii. Ka saa hii unaona radio iko ni useless.
Ni useless.
Aya, saa hii pia unaona label ni useless.
Ni useless.
Let me explain to you why. Unaona zamani kulikuwa na masuperstars.
Yes.
Zamani kulikuwa na superstars. Lakini sasa hii kila mtu ako na superstar wake. So hatutaki kuita superstar ilikuwa mmoja, Michael Jackson. Oh, I'm sorry man. Superstar ilikuwa mmoja, Michael Jackson. You get? Lakini sasa hii ujue kila mtu ako na Michael Jackson wake, kila mtu ako na hero wake.
Kila mtu. Kuna mseyeo mtu wake ni Moti NRG. Kuna mseyeo my guys Metro Stana. Kuna msee wangu ni Virusi Mbaya. Kuna mseyeo wangu ni Skade, wangu ni Boti, wangu ni Jovi. Okay? Sahi, especially in where you're living, everybody can be their own star. Kila mtu ako na star wake. It can be only more. It can be J-Lo. Okay, it can be literally anyone. I'm even trying to think of the underground artists, yo. It can be Jodai Faneto, Cosine Black. Sai kila mtu ako na star wake. Sai hakuna radios, hakuna nini which can block someone from accessing someone, okay? It's a digital age where you can become a star from where you are. You can create your own voice and have your own crowd. Actually, Skade alispit hapa. Sahi si kama zamani yo. Sahi kuna masters wengi. You look at football, it's not just the main people. It's not David Beckham. It's not Zidane. It's not Ronaldo. It's like, it's every other, like, kila mtu ako na star wake. Ousmane Dembele, Doue, Rogers, Bruno Borges, Fernandes, Watkins, Bowen, Summerville, Trossard. It can be anybody. Welbeck, anybody. Mitoma. Wako anaweza kuwa ni Njerai, Zaitun, We Are Nubia, Kinoti. Right now more than ever, yo, right now more than ever, kila mtu anaweza, you can forge your audience. Kama msanii, drop and cater to your audience and it will form by itself almost.
Unaniget? Kila mtu ako na hero wake. Kila mtu ako na best rapper wake. Kwa nini? Internet. So zamani labels zilikuwa zinawaka kwa nini? Kwa sababu label ilikuwa inaenda ina create structure ya ku make msee akuwe superstar. They used to create these superstars. Superstar walikuwa wana creatiwa from scratch.
Yeah.
Unaniget?
And industry plants type shit.
Superstar walikuwa wana creatiwa from scratch. Unaona, juu label inajua nikitoa hii ngoma ndaipeleka kwa hii station, hii station ni wakanje do fulani, alafu nini imekiwe. Superstar amekiwe, ngoma iko viral. Lakini sasa hiyo mchezo haiwezi.
Hiyo mchezo iko.
Internet haichagui nani, hata internet inapatia mtu yoyote hit song.
Yeah, true.
Internet inapatia mtu yoyote hit song.
Yeah.
Mabuda tuache kujifanya.
Hata ule msee mwenye si wote tunajua ako down, ngoma yake ina trend, hit song. Alafu wewe niambie unataka msanii, in fact sikieni, usikuwe na manager kaa uwezi lipa huo manager. Usikuwe na manager kaa uwezi lipa huo manager. Ongea na manager.
Alafu
Na huyo manager umlipi, ni morio wako.
actually hivyo ndivyo wasanii hufanya. They say, yo, speak to my manager, bro. Manager wa msanii hukuwa ni beshte wao. By the way, that's the thing. I done seen this shit real time. Yo, you gonna talk to a manager 90% of the time. Yo, I've worked me. I'm glad I've been able to work with some good serious guys. Wale watu wakikwambia, yo, ongea na manager wangu, unasikia it's a real person with like a business side to the music who takes care of that side. He's in the technical. I'm glad I'm able to attract and work with such guys. But 90% of the time ukisikia msanii anasema, yo, bonga na manager wangu ni nini, ni morio wake wenye wanapiga wanachomanga shada na pamoja. Huyo ndio anakuanga ndio manager wake. Ati speak to my manager.
Ina trend, hit song. Uwezi lipa huo manager. Unataka msanii, in fact sikieni, usikuwe na manager kaa uwezi lipa huo manager. Usikuwe na manager kaa uwezi lipa huo manager. Ongea na manager. Na huyo manager umlipi, ni morio wako.
Ni morio wako.
We jua kwanza kujimanage, alafu come and employ someone to do that job.
Yep.
Wacheni kukubali kusainiwa kwa malabel. Mnaweza kuwa na kama sisi venye si uduzo za nation, si work on an album with an artist.
Per project.
Hatumchukui ati sasa huu ni mtoi wangu, ati akivunjika kidole na itengeza zi. Sisi tuna work na specifically projects. So tukimaliza album, msanii ako free, mimi niko free, mimi nimeenda na what I wanted, yeye ameenda na what he wanted. Lakini sasa hii wasanii si saa ya kukua sainiwa kwa label.
True.
Label haijui venye itakutoa saa hii.
Haijui.
Saa hii label haijui venye itakutoa aje. Hebu niambie itakutoa aje.
Na kuna hizi shoddy deals zenye naona pia online, fake signing, signed to the label. Sijui kama ameona kama ya fulani ya King Kaka yenye inakaa ni kama imefanyiwa brokerage, ati amesainiwa Sony and it looks very shoddy. Yo, the only people who have been correctly signed by Sony in Kenya could be is it do Sauti Sol, could be Sauti Sol, but najua Nyashinski and Jerai. Sauti Sol wako signed to Sauti Sol, signed by ni Sony. Nasikia pia wako na deni fulani ya album. Oh, ya Sauti Sol ni Universal. Universal. Oh yeah, Universal is the same company which has signed Njerae and Nyashinski. Oh yeah. Na nimeona hiyo shady deal ya King Kaka fulani ati ya Universal enye sidhani naiamini, enye sijui ni ya nini. Sauti Sol apparently wako na deni ya Universal ya album. Anyway, as an artist right now, you shouldn't be getting into a deal. Anyway, there's a last one which you can cover here. Tuendelee hapa. Skade spit some more facts.
Only an independent man can say the truth. Mi sina corporate, mi sina ma corporate buddies wenye wako na mkono yangu kwa haga hadi kwa mdomo wananifanya niseme kenye wanataka. That will never happen. Not here at Real Raw and Rare. We don't move like that. We say the truth. Hata corporate akikuja hapa anajua what they are getting themselves into.
Nyi mnajua Wakadinali uchafua
Lakini unapata kuna mtu anajua vizuri. Jamaa anajua vizuri nikikuja hiyo shonda Shandom anajua vizuri.
vizuri.
Nikikuja hiyo shonda kujankiwa maji anajua vizuri. Lakini nikikuja nifanye kenye mudu unasikia say they are bad for business. Mbwa wewe while you are tit.
Mbwa wewe, toka hapa.
Fuck you.
Skade.
Nika unajua vizuri
Unajua vizuri mi hupenda madem.
Rongrende
Si uchafua.
si uchafua.
Si uchafua.
Unajua vizuri Chimano ni homo.
Ni mgesede.
Unajua lakini sasa wewe Chimano akiact venye anafaa kuact unaanza kucomplain. Mbwa wewe. Hao watu hao ndio hiyo ndio uchawi, hiyo ndio uchawi. Wewe unajua vizuri mimi ni mlevi. Alafu unataka kuniweka mali na kunywa pombe na nafanya vitu mudu, alafu unaanza kucomplain. Wewe ni mchawi wewe. Wewe unajua vizuri mimi sinanga dem na sitaikuwa nayo. I get it, and unajua vizuri mimi ni greedy.
Alafu mimi ni simba.
Unajua vizuri napenda madem.
Unajua vizuri yeye ni simba.
Lakini wewe umeamua kama hapa hivi na dem yako.
Ehe.
Yaani of all things wewe umeamua kuja hapa na dem yako.
Umeamua kuja na ngeusi wako.
Na unajua vizuri Skade Rinda Impiti.
Ni simba. Rinda, oh, unajua vizuri Skade rinda haipiti.
Skade Rinda Impiti.
Haimpiti. Alafu umekuja studio na dem yako.
Wacha hivyo. Kuna mwingine hadi atakuja hapa na wife yake. Akidhani sisi ni maboys sana, siwezi mdinyia wife.
Stupid nigga.
Hey, you nimaliza. Nyi waga na ujinga sana. Ati Skade huyu. Nyi mnajua vizuri. Mnajua vizuri mimi siwezi dinyiwa, siwezi kuongea kwa sababu niko free. Yeah, corporates. Mnajua vizuri.
Yet mnazijua, mnajua tabia za Skade.
Tabia zangu mnazijua. Mmeongelea hadi kwa boardroom.
Mmeongelelea Skade kwa boardrooms.
I hope they will change.
Anachomanga bagi. Anywaga fagi.
Yo, ni real raw and rare, man. I had to say this, man.
Anyway, that's what I wanted to unpack from this. Yeah, I felt like Skade spoke some facts. Honestly, na feel aliongea real, real raw facts that artists should know. Okay? At the same time, feel bado kuna hiyo hard acceptance ya where the Wakadinali brand is, where the evaluation of the brand is. Actually, I think there is a kind of a disconnect between what they think the value of the brand Wakadinali is, who are supposed to be the biggest rap group in East Africa by right now, and where the actual value is. I think kuna hiyo difference fulani. Anyway, I hope you enjoy vida. I needed to get that shit. I needed to get that monkey off my back. Anyway, niko na more real raw content coming. Sawa? Yeah, take.